Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena wana Padre Pio. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka, kwa uponyaji, kwa nguvu na kwa mambo mengi ambayo Mungu anatenda katika maisha yetu. Tuzidi kumtumainia Mungu, tuzidi kumtegemea Mungu. Unapomtumainia Mungu, unapomtegemea Mungu, yeye hufungua njia zetu, yeye hutubariki na yeye ndiye anaongoza maisha ya kila mmoja wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo siku ya leo tunapata somo kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 33, tasoma kuanzia mstari wa 12 hadi 23. Mose akamwambia Mwenyezi Mungu, tazama, wewe waniambia waongoze watu hawa, lakini hujanijulisha ni nani utakayemtuma anisaidie. Hata hivyo umesema kwamba unanijua kwa jina na pia kwamba nimepata fadhili mbele yako. Sasa basi nakusihi, kama kweli nimepata fadhili mbele yako, nionyeshe sasa njia zako, ili nipate kukujua na kupata fadhili mbele yako. Naomba ukumbuke pia kwamba taifa hili ni watu wako. Mungu akasema, mimi mwenyewe nitakwenda pamoja nawe na nitakupa faraja. Mose akasema, kama wewe binafsi hutakwenda pamoja nami, basi usituondoe mahali hapa. Maana nitajuaje kuwa nimepata fadhili mbele yako, mimi na watu wako, kama usipokwenda pamoja nasi? Ukienda pamoja nasi, itatufanya mimi na watu wako kuwa watu wa pekee miongoni mwa watu wote duniani. Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, kwa kuwa umepata fadhili mbele yangu, nami nakujua kwa jina lako, jambo hili hili ulilolisema nitalifanya. Mose akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako. Mwenyezi Mungu akamjibu, nitapita mbele yako na kukuonesha wema wangu wote, nikilitangaza jina langu Mwenyezi Mungu. Mimi nitamrehemu yule ninayependa kumrehemu na kumhurumia yule ninayependa kumhurumia. Lakini hutaweza kuniona uso, maana hakuna mwanadamu yeyote atakayeniona na kuishi. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, kuna mahali karibu nami ambapo utasimama juu ya mwamba, na utukufu wangu utakapokuwa unapita, nitakutia katika pango mwambani na kukufunika kwa mkono wangu mpaka nitakapokuwa nimepita. Alafu nitauondoa mkono wangu, nawe utaniona nyuma, lakini uso wangu hutauona. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena wana Padre Pio. Mimi mwenyewe nitakwenda pamoja nawe na nitakupa faraja. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anasema mimi mwenyewe nitakwenda pamoja nawe na nitakupa faraja. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena wana Padre Pio. Mada yetu ya leo itupe matumaini makubwa, kwa sababu Mungu mwenyewe anasema ataenda pamoja nasi, pamoja nawe na mimi, hatutakuwa peke yetu. Na kama Mungu anaandamana na sisi, hakuna cha kututishia maisha, hakuna cha kutuogopesha, kwa sababu Mungu Anaenda kuwa pamoja nasi na atatupigania na kututetea katika maisha. Hatutaki kujua wale watu wengine wako na nini au wamejihami namna gani, lakini hakikisho la kwamba, kwa sababu limetoka kwenye kinywa chake Mwenyezi Mungu mwenyewe, kwamba naenda kuwa pamoja nawe wewe mwana Padre Pio. Mungu anaenda kuandamana pamoja nawe. Na Mungu anapoandamana pamoja na sisi, tufurahi, tushangilie, tupate amani, kwa sababu huyu Mungu atatutetea. Amina, sababu Mungu atatutetea. Atatutengenezea njia, atapambana na maadui zetu, atahakikisha kwamba safari yetu imekamilika vizuri. Atahakikisha kwamba safari yetu imekamilika vizuri. Mungu anaenda kuwa pamoja na. Unajua, Mungu kuwa pamoja na sisi inamaanisha hata ameunga mkono hatua zote ambazo tunachukua katika maisha. Hatua zote ambazo mimi na wewe tunazichukua, Mungu kwa sababu anaenda kuwa pamoja na sisi, ameziunga mkono. Ameziunga mkono. Anasema ni sawa. Atahakikisha tumefikia malengo yetu katika maisha. Yale ambayo tunatamani kuyapokea, yale ambayo tunatarajia kuyapokea tukiunganika na Mwenyezi Mungu na vile Mungu mwenyewe anatuongoza, tunaenda kuyapata, kwa sababu Mungu yuko upande wetu. Ndio maana anasema atakwenda pamoja nasi. Atakwenda pamoja nasi. Tumsifu Yesu Kristo. Mtu ambaye anajiunga na wewe kwenye safari kukusaidia ana umuhimu mkubwa sana. Kama ni mtu dhaifu, kama ni mtu hana ushawishi, hautafika mbali. Lakini sasa hizi yule ambaye anaandamana na sisi katika safari yetu ni Mungu mwenyewe. Na kwa sababu ni Mungu mwenye mamlaka, mwenye anatutakia mema, safari yetu lazima itabarikiwa. Safari yetu lazima itakamilika vizuri. Safari yetu lazima itakamilika vizuri. Mungu anaenda kutupigania na kututetea katika maisha. Kwenye safari yote ambayo tunaanzisha, wana Padre Pio, tusiogope, kwa sababu anayeenda na sisi ni Mungu. Na kama Mungu anaenda na sisi, Ushindi uko upande wetu. Ushindi uko upande wetu. Kwenye somo letu la leo, Musa akamwambia Mwenyezi Mungu, tazama, wewe wanaambia waongoze watu hawa, lakini hujanijulisha ni nani utakayemtuma anisaidie. Mose anaambia Mungu, umeniambia niongoze watu, lakini hujaniambia ni nani unayemtuma akuja nisaidie, kwa sababu sio rahisi. Mungu anatutuma kwenye kazi nyingi, kwenye huduma nyingi, lakini sio rahisi. Kama Musa tunauliza Mwenyezi Mungu, ni nani unayemtuma anisaidie? Ni nani? Ni nani unayemtuma anisaidie? Tumsifu Yesu Kristo. Mimi na wewe tunamuuliza Mungu, unamtuma nani anisaidie? Kweli ninaenda kwenye safari ambayo unanituma, lakini je, nani atakayenisaidia? Hata hivyo umesema kwamba unanijua kwa jina na pia kwamba nimepata fadhili mbele yako. Mungu anaambia Musa anamjua. Amesema anamjua kwa jina na amepata fadhili mbele yake. Tunaposema Mungu anatujua, Mungu ananijua, Mungu anakujua, namaanisha nini? Mungu anatujua sisi wote, anajua udhaifu wetu, anajua hatuna nguvu, anajua mapungufu ya kila mmoja wetu. Hata kama anakutuma, anajua hapa na pale umepungukiwa kidogo, mwenyewe anajua. Tumsifu Yesu Kristo. So, ndio maana wakati Mungu anatuita na kutaka kututuma kwenye kazi yake, tusianze kuweka visababu kwamba oh, Mungu, mi niko hivi, mi siongei vizuri, mimi sijui kuandika, sijui kusoma, nafanya nini. Wewe Mungu ambaye amekuita na kukutuma anajua namna atakavyokutumia au namna atakavyokusaidia ili uweze kutoa huduma ambayo iko vizuri, huduma ambayo itatukuza jina lake. Sasa basi nakusihi, kama kweli nimepata fadhili mbele yako, nionyeshe sasa njia zako ili nipate kukujua na kupata fadhili mbele yako. Wana Padre Pio tunaambia Mungu akatuonyeshe njia zake. Na Mungu anatuonyesha njia zake kila siku. Sisi wana Padre Pio tuko na bahati ya kushiriki katika neno kila siku. Tunaposhiriki katika neno kila siku, tunaposoma neno lake Mwenyezi Mungu kila siku, linatuonyesha njia zake Mwenyezi Mungu, kwamba Mungu anataka tutembee hivi, tuishi hivi. Kwa hivyo wana Padre Pio, mimi na wewe, Mungu anazungumza na sisi na kutuonyesha njia zake. Na tunapoonyeshwa njia zake inamaanisha tuzifuate ili tuweze kupata fadhili mbele zake Mwenyezi Mungu.
Musa akasema, naomba ukumbuke pia kwamba taifa hili ni watu wako. Kumbuka kwamba taifa hili ni watu wako. Sisi ni watu wa Mungu, na kama ni watu wako inamaanisha Mose anaombea Waisraeli neema ya kibali mbele zake Mwenyezi Mungu. Neema ya Mungu anapodili na wao, Mungu anapoongea nao ajue kwamba hawa ni watu wake. Kwa hivyo awape kibali, awape upendeleo fulani. Naomba neema ya upendeleo wake Mwenyezi Mungu iwe katika maisha yenu. Neema ya upendeleo wake Mwenyezi Mungu iwe katika maisha ya kila mwana Padre Pio. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo kwenye hili somo la kwanza kufikia mahali tumefikia ni kwamba Musa ameonyesha uoga kidogo. Itakuwaje? Nitafanyaje? Nitaongozaje watu? Mpaka akaongeza na kuambia Mungu, kumbuka pia kwamba hii taifa ni la watu wako. Ukiwaacha waangamie, ni watu wako wanafanya nini? Wanaangamia. Ukiwaacha maadui wa waue, ni watu wako ambao wanafanya nini? Wanauawa. Kwa hivyo watunze, wapiganie, watetee katika maisha. Naomba Mungu Musa ameonyesha wasiwasi, itakuwaje, nitaendaje? Lakini Mungu amemwambia ni watu wako. Sikiza majibu yake Mwenyezi Mungu. Ndio hapa mada yetu imetokea. Mungu akasema, mimi mwenyewe nitakwenda pamoja nawe na nitakupa faraja. Musa alikuwa anauliza ni nani ambaye Mungu atamtuma amsaidie. Sasa Mungu anasema siku ya leo, mimi mwenyewe nitakwenda pamoja nawe. Yaani mimi ndio nitakusaidia. Ninaenda pamoja na wewe kwa ajili ya kukusaidia wewe. Mungu hatumi mtu mwingine, mwenyewe yuko tayari kutusaidia. Wana Padre Pio, hii ni neema kubwa ambayo Mungu ametujalia. Kwamba anaenda kutusaidia, anaenda kuenda na sisi. Yaani hatua zote ambazo tunaenda kuchukua katika maisha, tusiogope. Kwa sababu sisi ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Tunaenda na Mwenyezi Mungu.
Tunaenda pamoja na nani? Na Mwenyezi Mungu. Vile Mungu amemhakikishia Mose, mimi mwenyewe nitakwenda pamoja nawe na nitakupa faraja. Jamani, haya maneno yatupe matumaini wana Padre Pio. Mose akasema, kama wewe binafsi hutakwenda pamoja nami, basi usituondoe mahali hapa. Kama wewe binafsi, wewe nani, Mwenyezi Mungu, hutaenda na sisi, basi usituondoe mahali hapa. Maana nitajuaje kuwa nimepata fadhili mbele yako, mimi na watu wako, kama usipokwenda pamoja nasi? Kumbe ni fadhili kubwa ambayo tunapokea siku ya leo kwa Mungu kukubali kwenda pamoja na sisi katika safari yetu. Mungu aende pamoja na sisi. Ukienda pamoja nasi, itatufanya mimi na watu wako kuwa watu wa pekee miongoni mwa watu wote duniani. Watu wengine, hakuna watu wengine ambao Mungu anaandamana nao, ni sisi. Kumbe sisi ni taifa teule. Mungu, naomba hivi siku ya leo, hatua zote, safari zote ambazo wana Padre Pio wanaenda kufanya za kiuchumi, tunataka kuanzisha biashara, miradi, kufanya nini, kupata kazi, maisha, ndoa, watoto, masomo, maendeleo, maisha ya kiimani, kila kitu, safari yote ya maisha, tunaomba uandamane na sisi katika safari zote za maisha. Mungu usituache, andamana na sisi. Andamana na sisi. Peke yetu hatuwezi, wana Padre Pio, peke yetu hatuwezi. Tuambie Mungu andamane na sisi. Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, kwa kuwa umepata fadhili mbele yangu, nami nakujua kwa jina lako, jambo hili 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 ulilolisema nitalifanya. Amina. Wana Padre Pio, tufurahi, Mungu anasema atalifanya. Tumeambia Mungu aandamane na sisi, hatuwezi peke yetu. Na amesema hilo jambo atalifanya nini? Atalifanya. Hilo jambo atalifanya. Kwa sababu anatujua kwa jina, anatujua maisha yetu, anajua mapungufu yetu, anajua kule ambako tunalemewa, ametuhakikishia atafanya. Mungu sio mwanadamu adanganye. Mungu anaposema nitafanya, anamaanisha atafanya. Mungu anaenda kututetea.
Mose akamsihi na kusihi, unionyeshe utukufu wako. Mwenyezi Mungu akamjibu, nitapita mbele yako na kukuonesha wema wangu wote, nikilitangaza jina langu Mwenyezi Mungu. Mimi nitamrehemu yule ninayependa kumrehemu na kumhurumia yule ninayependa kumhurumia. Lakini hutaweza kuniona uso, maana hakuna mwanadamu yeyote atakayeniona na kuishi. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, kuna mahali karibu nami ambapo utasimama juu ya mwamba, na utukufu wangu utakapokuwa unapita, nitakutia katika pango mwambani na kukufunika kwa mkono wangu mpaka nitakapokuwa nimepita. Alafu nitauondoa mkono wangu, nawe utaniona nyuma, lakini uso wangu hautauona. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo siku ya leo, wana Padre Pio, Mungu anatuhakikishia kwamba atakwenda pamoja nasi katika hali zetu zote za maisha. Kila mmoja wetu, angalia maisha yako, angalia familia yako, kazi ya mikono yako, na kule ambako ulikuwa unasikia unataka kuchoka, ulikuwa unasikia kama unahitaji kusaidiwa, Mungu anaenda kukusaidia. Mungu anaenda kukutetea na kupigania katika maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Anaenda kupigania na kutetea katika maisha. Mimi na wewe inabidi tuwe watu wa imani. Kama Mungu ametuhakikishia kwamba anaenda pamoja na sisi, tuwe watu wa imani. Tusiwe waoga. Tusiwe na uoga, tumtumainie Mungu. Mungu anaenda kuenda na sisi katika hali zetu za maisha. Hata kwenye magonjwa, kwenye njaa, kwenye mapungufu ya hapa na pale, Mungu ako na sisi. Kwa safari zote, hatua zote ambazo tunaenda kuchukua, Mungu yuko na sisi. Kwa vile Mungu yuko na sisi, tumtumainie, tumtegemee, tusali, tuweke mambo yetu yote kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kuomba. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu, naanza kushukuru kwa siku ya leo. Naanza kushukuru kwa kila mwana Padre Pio na kushukuru kwa maisha ya kila mmoja wetu. Napokushukuru, naachilia nguvu za Roho Mtakatifu. Naachilia na damu takatifu Yesu Kristo juu ya maisha yetu. Naachilia neema zake Mwenyezi Mungu juu ya kila mmoja wetu. Mungu, umetuhakikishia kwenye masomo ya leo kwamba unaenda kwenda pamoja nasi na kutupa faraja. Mungu, tuko na safari nyingi ambazo tunataka kwenda. Safari za ukombozi, za kukombolewa, za imani, za kazi, za biashara, za ndoa, za maendeleo. Tunaomba Mungu usituache. Tuandamana na kila mmoja wetu. Andamana na wana Padre Pio, andamana na familia zetu, andamana na watoto wetu. Mungu, kule ambako tulikuwa tunakaa na kuuliza ni nani anaenda kuja kutusaidia, na mwenyewe umesema unaendana na sisi. Naomba utusamee kwa hilo, lakini andamana na sisi katika maisha yetu. Andamana na sisi tunapotafuta kazi, tunapotafuta ndoa, tunapotafuta maendeleo. Andamana na sisi, usituache. Mungu, sisi ni taifa lako teule, wana Padre Pio, sisi ni taifa lako Mwenyezi Mungu teule. Mungu atutetee, Mungu atuongoze na Mungu atupiganie katika maisha. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikafanya kazi. Endelea kutuongoza na kututetea. Natamka kazi, natamka maendeleo, natamka uponyaji, natamka ushindi, natamka miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu juu ya kila mwana Padre Pio. Njia zifunguke, Ushindi upatikane na mambo makubwa ya Mungu iendelee kutendeka juu ya maisha ya kila mmoja wetu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake. Tuombee ili kweli Mungu aende pamoja na sisi kwenye safari yetu na atupe faraja. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, Mungu azidi kuwabariki wana Padre Pio. Na kweli tusiogope, kwa sababu Mungu mwenyewe anaenda kuenda na pamoja na sisi na kutupa faraja kwenye safari zetu zote za kila siku. Ni Father Aga, na wapenda, tuzidi kusali. Tumsifu Yesu Kristo.